Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Malenga Lipukeni. Malenga Lipukeni. Bwana Yesu asifiwe. Why did we go to the retreat? What were our critical theme, jana? We went for?
For fun,
Aha. Where did we go? We went for?
Fun, Food, Fellowship, Focus.
We went for? We went for? And? Asanteni sana. Tuliwawakilisha. So if you are leader na ulihata, oh sorry, na ulikosa, that is what we were doing. And our main theme for the retreat was drawn from Amos 3:3, that two cannot walk together unless they are in agreement. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio tulienda. Na mbele nikuje hapo, let me appreciate all of you, Nanyuki Methodist Church. I want to really acknowledge my brother Kimathi. Kimathi, when you said you were secretary 30 years ago, kuna mtu niliona akiangalia akauliza, kwani ulikuwa secretary before uzaliwe? Yeah, I can talk of fun with Kimathi because I've known him for a long time, even before I came to this church. And also appreciate God for our other brother Kimathi. Kimathi, I can also share in your testimony because tumekuwa pamoja, tuliwahi kuonana kwa hiyo safari, and I also thank God for this far that Mungu amekuleta na kwamba hakika huyu Mungu ataendelea kukuhifadhi. So I'll say just a few things zile ambazo tuliweza kuachieve kwa huo mkutano. We were 40 leaders. And allow me to ask if you are a leader in this church and you attended the retreat, tafadhali be upstanding. Because what I'll present are your thoughts and your discussions and your resolutions, not mine. Hawa ni baadhi ya wale tulikuwa nao. Tafadhali kanisa wapigieni makofi. Mnaweza keti, mnaweza keti. There are few who had sent their apologies, and we acknowledge those apologies. So one of the resolutions ambayo tulitoka nayo ni kwamba as leaders we were elected by these members to steer the church forward. Bwana Yesu asifiwe. Kuelekeza kanisa mbele na tukakubali we are owners. So if you are a leader elected in this church or appointed or volunteered, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikubaliana kuna leaders kwa hizo aina. Kuna wale ambao walikuwa elected, kuna wale wamekuwa appointed, na kuna wale wana serve leadership in voluntary basis. Tafadhali, whenever we call for a leaders meeting, our resolution number one is that sote tutawajibika na tuhudhurie hiyo mikutano. Hivyo ndio tulisema ama hatukusema hivyo?
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndio tulisema? Ndio. So tafadhali leaders, we also agreed that we will be responsible leaders. Hatutawaita mkutano kila saa. So when we find it fit kuitana mkutano, tafadhali jueni kwamba lipo jambo na tunataka tulimalize. Why we agreed that way is because wakati mwingine unaweza ita mkutano hata kwa groups. I'm not only talking about the church leadership. Mkutano ya wanaume ama wazee ikiitwa leo wakuja wa members watano, hiyo siku ingine wakuja saba, na kati yao saba ni wawili tu walikuwa kwa ule mkutano mwingine. They tend to start their agendas afresh, kwa sababu wale wamekuja leo hawajui vile kulizungumzwa the other meeting. So from the top, the church, Starting with the executive, going to the leadership of the church, to the group leaders, and all the other leadership areas. Whenever there is a meeting, and I will also repeat to all the other groups of the church, please be rational wakati tunaitana mkutano, so that hatuna mkutano Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. These members are also doing other things. Iwe ni ukiitana mkutano wiki hii, at least unaweza ruka hiyo wiki ingine unless kuna mambo ya dharura. Bwana Yesu asifiwe. Resolution number 1. Resolution number 2, kwamba leadership tulikuwa tufundishane roles za every leadership position. Hatukuweza kufanya hilo kwa sababu ya masaa, lakini Reverend wetu alichukua jukumu na akasema at least hizo leadership roles zote na ataweka kwa group ya leadership ya leaders. We also agreed if you are leader na uko kwa group ya leadership ya kanisa uwekwe pale. Bwana Yesu asifiwe. So in 1 week's time Reverend atakuwa ameweka roles so that it is also a permanent record. Ya tatu, tukakubaliana kwamba as a church, starting with the leaders, will own all the church projects. Bwana Yesu asifiwe. Anything that happens in this compound belongs to Nanyuki Methodist and will own them up. So isikuwe kwamba kuna kitu ni ya members wachache, wengine hawaparticipate. And tukiendelea hivyo tukapata tuko na challenge moja ambayo tumewahi kuja hapa na tukaizungumzia ya Nanyuki Methodist Education Center. Tulizungumzia na tukakubaliana kwamba it is our responsibility to resolve any issue with the Nanyuki Methodist Education Center. Na kwa hivyo tukakubaliana kwamba because wakati ule wali present, tulikubaliana kama leadership kuchukua the liability ya ile bus na kama kanisa tuilipe, ndio shule kulingana na vile walijiwakilisha na vile tumeona ni kwamba the management is now in the wako na focus. Remember our last item ilikuwa kufocus. Tukaona kwamba management imefocus vizuri, iko kwa mtaratara ile ambayo inaeleweka na ile inafaa kuendelesha shule, na kwamba tulikubaliana nao kwamba wanaendelea vizuri, lakini tutatue hiyo ya basi, waendelee na hayo mambo mengine. At the right time when they come back to profitability, watachangia bado kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leaders, tulikubaliana hivyo? As many as of the same opinion say aye. Contrary opinion say nay. So the ayes have it. It is also common knowledge. Just last Sunday, and I want to thank you members, kwa sababu tulikutana kwa cathedral na kila mtu akamark position yake. Kimathi, while you were away, we started building the cathedral, and it's a big cathedral. We met there last week, na wakati tulikutana pale last week, tuliketi na tukaona tuko na space ya kutosha. Kila mtu akachukua space yake, na space ya chairman tuliona vile inakaa. Ile kitu tu imebakisha ni meza, ndio chairman awekelee kitabu kwa meza. Sisemei mimi, najua in the next few years kutakuwa na chairman mwingine wakati kanisa inajaa. So I'm just warming up that seat. So tulikubaliana kwamba hatuwezi kaa mahali tuko. Hiyo ilikuwa phase 3 na tulijenga ikafika mahali tulitaka ifike. So tulikubaliana we have to resume building the cathedral. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sitasema mengi, ile formula tulitumia ya groups tunataka irejee, lakini kwanza tukakubaliana because we have the challenge of the bus, tutafanya haya mambo yakiambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bus haitaki pesa mingi. Hii phase ambayo tuko nayo ya cathedral inataka 10 million. But hata tukipata 8 million tunaweza sukuma mpaka tufikishe hapo tunataka kufikisha na 10 million, kwa sababu supervision ni yetu, mambo mingi ni yetu. So out of the 10 million, 2 million will go towards payment of the bus. Na kwa sababu nastaki kuwatishia sana, ili basi kulingana na ile muda ambao tulikuwa tumeomba kwamba tusongeshewe ndeni, haikukubaliwa. Ile barua tulipata, hata hatukupata barua, tulipata watu wakija kusema tunakujia basi letu. We have requested them to give us some space, but should they not give us, we still need to pay at least something. But ile tumewa promise ni by end of September we'll pay at least 1 million shillings. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweza tumalize by end of September. So on that, semeni on that, we'll have a main maketha for our projects. Now we are calling them projects. Project ya bus na project ya kanisa. But we are doing a mini maketha so that we clear with the bus, ndio tuachwe tukifanya main fundraising on 26th September, 26th November. So 26th November, we will be raising a total of 10 million. Na tulikubaliana Mungu atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. The other time we raised, within 2 months, we raised 6 million. Si ni kweli? Yeah, 3 months. This time we also have another 3 months, and we are trusting God that we will raise a 10 million so that tupandishe columns vile Kano alisema, no, vile Engineer Mutedia, chairman wetu wa mjengo, alitueleza. We raise those columns, tuweke beam ile ya juu na tuweke roofing. Bwana Yesu asifiwe. Owners of Nanyuki Methodist, do you believe we can manage that? Kama unaamini tafadhali nionyeshe mkono. Asante sana. So nimesema kwamba we will start immediately so that by end of September at least we have done away with the bus, so that we are left minding about building the cathedral. And for that reason, the leaders wale tulikutana jana, hao wenye wamesimama, they agreed by end of September wale tu tulikuwa hapo will have brought 335,000, 335,000 kutoka kwa hao peke yake. It's like a quarter of the church. So ukamultiply hiyo by 4, hiyo ni kama kuonyesha tutaleta above 1.3 million. Ni sawa sawa? But we are targeting 2 point. Now we are targeting 2 million by September and then 10 million by November. Hiyo ndio tulishauriana na tukakubaliana na tukaenda nayo. These leaders walisema by end of November, hao peke yao kwa hii 10 million we raised a total of 1.2 million as those leaders. Wapigieni makofi tafadhali. Now these leaders belong to our mountain groups, so nataka watu wa Sinai wasimame. Sinai. Any Sinai member. Sasa sio leaders peke yake. Mtu yoyote wa mlima Sinai, Sinai, kwani Sinai ni hao peke yao? Ile ambayo tulikuwa tunachanga nayo pesa. Unaweza kuwa ulisahau jina, lakini ukiangalia uone mlikuwa nao, tafadhali fuatana nao. Ama nyinyi mmesimama muangalie muone mtu ameketi na mlikuwa naye kwa Sinai, mwambieni asimame tafadhali, because we will need everyone in this journey. So Sinai huwa mlikuwa mnakutana wapi? Hapa kwa youth. So mnaomba kwamba tukimaliza service immediately muende kwa huo mti wa Sinai ambao ni ya youth, na mjadiliane vile mtatuletea 500,000 by end of September and 2.5 million by end of November. Na tumesema inawezekana, si ndio? So hiyo ndio mtafanya. Jipigieni makofi watu wa Sinai. Nimewaambia wajipigie makofi, sio nyinyi mwapigie. Zion. Zion tafadhali.
Hao wanaonekana ni wengi kidogo. Hiyo ni group ya chairman wa kanisa, lakini haikuwa group ya chairman wakati ule wa mbele kwa sababu sikuwa chairman. So ni vindu vilichenjanga ikakuwa ndio group ya chairman. Ni gani ilikuwa ya chairman mbeleni? Camel. Haya, tutaiona. So Zion, sisi tulikuwa tunakutana pale kwa Women Fellowship. Kwa hivyo after service tukisalimiana direct kwa bench ya Women Fellowship, tujadiliane vile tutaleta 500,000 by end of September na 2.5 million by end of November. Jipigieni makofi Zion. Camel, nimeona leader of service amesimama. Camel ndio hao. Who is your leader, Camel? Mr. Mugambi. Yuko? Is he in the house? Deputy Mount Carmel, Lilian Kinywa, mtutafutie 500,000 by end of September, 2.5 million end of November. Jipigeni makofi Camel. And lastly, Olive. Huwa mnaketi wapi? Kwa wazee. So wazee saa hizi leo hakuna mkutano. Pengine mngoje hao wamalize. Chairman amesema. Olive. Olive mpo? Mlikuwa mnakutana wapi? Church. Hawa ndio owners. Vile vile mtutafutie 500,000 end of September. Oh, Reverend, wewe ni wa Olive. Oh. Kumbe hata leader of service hakuwa amesimama anifukuze, alikuwa member wa group. Asante sana. So vile vile 500,000 end of September, 2.5 end of November. That is how we'll build our church. It is our church, we need to own it. Mnaona vile tumeketi hapa tumesongamana na bado watoto hawajatoka kwa shule. So tell me, kama watoto wangekuweko leo kungekuwa namna gani? Half of the church ingekuwa nje. We have to move with these projects, all these projects among all the other things. Bwana awabariki sana, awatende mema na aendelee kuwabariki mnapoendelea na kazi yake. Mungu awabariki sana.